Siku hii ya leo Bwana Ghalib Saidi ambaye ni GSM, huyu ni mwekezaji kutokea kwenye klabu ya Wananchi. Kwa siku ya leo ameweza kuweka ile bayana kabisa kwa lengo la kuweka ofa na ahadi nzuri ya kuweza kuwamotivate na kuwapa hamasa kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, huku akiweza kutoa nafasi kubwa kwa mashabiki kuweza kuwapa ile hamasa kubwa kwa wale ambao watakaojitokeza kwa wingi na watakaohamasisha vizuri, ambao itakuwa ni tawi bora, basi atalizawadia shilingi milioni 5. Lakini tukienda kwa wachezaji, huku ameweza kutoa donge nono, huku akiweza kuweka ahadi kwamba endapo klabu ya Wananchi kushirikiana na uongozi mzima kuanzia rais wa klabu, Rais Engineer Hersi, pamoja pia na kocha Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi kwa ujumla, manake anaweza kutoa shilingi milioni 500 endapo klabu ya Yanga itashinda mchezo muhimu kuweza kuchukua alama tatu za msingi ambazo itafanya kabisa iweze kutengeneza heshima na kuendelea kuweka historia baina ya vigogo hawa wawili katika dabi zao, na huenda mpaka sasa hivi ikawa inazidi kumfanya klabu ya Yanga aonekane ni klabu ambayo imeweza kumfunga Simba mara nyingi katika historia ya mpira wa miguu tokea mwaka 1936 mpaka 2024. Manake klabu ya Yanga itakuwa ni klabu nambari moja kuweza kumfunga klabu ya Simba mara kibao. So ni motivation kubwa sana ambayo GSM ameamua kuitumia kwa lengo la kufanya wananchi waweze kufanya ubora mzuri kabisa ndani ya siku ya leo, siku muhimu kabisa na siku ya kumbukizi kwenye dabi ya tarehe 19 mwezi wa 10. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.